Unamtaka, inakuwa vipi? Unajua kuna wengine wanakuwa wanafikiria mambo kama hayo.
Atakayefikiria hivyo, yeye afikirie hivyo kwa akili yake fupi ambavyo itakuwa imemsababisha mpaka afikirie hivyo, lakini mimi siwezi nikamtaka.
Okay.
Ila tulielewana tu kwa mdomo, tuingie kazini, inakuwa hivi inakuwa hivi, na tukaingia kazini tukamaliza. Sasa baada ya kumaliza nikaona mwenzetu amechange. Tukajaribu kuongea tukamuelewesha, lakini mpaka sasa hivi naona hamna ambacho amefanya, na ndio mimi kilinikwaza kikanikuna, ndio maana nikaposti. Na siwezi labda ni mimi mwenyewe najua, watu wengine najua tu ambao tulikuwa wote kule.
Moz Public TV, sisi ni sisi.
Karibu kwenye exclusive interview, karibu kwenye hii channel yetu mpya ambayo inakwenda kwa jina la Moz Public TV. Bila shaka tumeweza kupatwa na emergency kubwa sana na itilafu kubwa sana ambayo imeweza kutusababisha tumeshindwa kuendelea na channel ile ambayo ulikuwa umezoea kutuona, lakini pia tunakukaribisha hapa kwa ajili ya kuweza kuendelea na mambo yetu mengine yale ya kawaida, story, exclusive, interview, update na taarifa mbalimbali zinazoendelea kutokea. Karibu, mimi naitwa Fizo Mtebwa, Mr Talent TZA, unaweza kuniita mtu na nusu, unakuwa haujakosea sana. Nipo na bi mkubwa, sijui niseme bi mkubwa, sijui niseme bi mdada. Niko naye hapa, yeye ana malalamiko yake ambayo nimeweza kuona kwenye WhatsApp status yake akidai kwamba ametapeliwa pesa kwenye kazi ambazo aliwahi kufanya na Mr. Apito au Elocho ambaye tunamjua ni msanii maarufu na anafanya movie hapa kwetu Nyarugusu Camp. Sasa dada huyu ameweza kuposti kwenye WhatsApp status yake akidai kwamba Elocho alimtapeli. Mambo vipi?
Oh.
Uko fresh?
Niko poa.
Wewe kinyonge sana. Ndio kudhulumiwa.
Hamna.
Okay, watu wanataka kujua jina lako kabla ya kuendelea.
Mimi naitwa Zua Ali.
Zua.
Zua Ali au Mama Shantale kwa sasa hivi.
Okay, Mama Shantali. Okay, kutokana na kitu ulichoposti WhatsApp tumekiona na tulitaka kujihakikishia. Je, kile kitu ni cha kweli na ilikuwa vipi?
Ni cha kweli, sababu naweza nikaposti uongo. Nimeposti kitu ambacho ni cha kweli na nimesema ni kiliniingia vibaya ndio maana nimeposti.
Na unajua kuna watu wanatazama, wengine wanajua kwamba mambo yanakuwa vipi, huyu dada labda anamtaka, inakuwa vipi. Unajua kuna wengine wanakuwa wanafikiria mambo kama hayo.
Atakayefikiria hivyo, yeye afikirie hivyo kwa akili yake fupi ambavyo itakuwa imemsababisha mpaka afikirie hivyo, lakini mimi siwezi nikamtaka.
Okay.
Kwa sababu mimi kwanza nina wa kwangu ananitosheleza tena, hata yani kwa huyo wa kwangu amfikia hata kidogo.
Okay.
Sasa siwezi nikamtaka yeye. Nimepost hivyo kwa sababu binafsi za kwetu zingine ambazo zinatuangalia.
Na ni kitu cha kweli kabisa.
Cha kweli siwezi nikaposti uongo.
Na ilikuwa vipi wakati mnaenda kufanya kazi? Je, kuna mikataba ambayo mmekubaliana kwamba ikiwa hivi na kuwa hivi, na ilipofika stage ndio hivyo amegeuka au ilikuwaje?
Hatukuandikiana mkataba, ila tulielewana tu kwa mdomo, tuingie kazini, inakuwa hivi inakuwa hivi, na tukaingia kazini tukamaliza. Sasa baada ya kumaliza nikaona mwenzetu amechange. Tukajaribu kuongea tukamuelewesha, lakini mpaka sasa hivi naona hamna ambacho amefanya, na ndio mimi kilinikwaza kikanikuna, ndio maana nikaposti. Na siwezi labda ni mimi mwenyewe najua, watu wengine najua tu ambao tulikuwa wote kule.
Mimi najua kule mlikuwa na chocolate, mlikuwa na Ransom, mlikuwa na Mama Elocho kwenye ile movie. Watu wote wanajua.
I think watu wote wanajua. Yaani labda kuna wadogo ambao hawajui, lakini pale Uzuu anajua, umeona, na wote wanajua. Yaani naweza kusema ni wadogo ambao hawajui.
Na ile swala shemeji yetu anajijua.
Analijua, hawezi kosa kulijua. Analijua cause tulikuwa tumeenda kule location, tulikuwepo sisi wote. Ya, tulikuwepo sisi wote. Na ilivyotokea vile tulienda kuongea, maana muda ambao tunaongea kuhusu bei ya kwenda kule kushoot. Tulikuwa wote. Unasikia? Na mimi naenda kushoot, siendagi location ya, yani yoga ni naendaga shooting mara chache mimi mwenyewe, ila sana naendaga naye. Umeona? Sasa ilivyotokea hivyo, kwanza ndo aliniletea akaniambia hivi, Kilozo anatakiwa tukacheze movie yake. Unasikia? Na tulimaliza kuongea masuala ya bei, tulikuwa sisi wote. Lakini kushangaa kuna mmoja ambaye alipewa, ila mimi hakunipa. Najua na Zuu naye hakupewa. Umeona? Sasa kwa ni ile siku nikafikiri labda kuna vitu tu vidogo ambavyo vitakuwa havija nanili. Sasa nikaona hata kwa tupuuzie, tukayaongelea kule kule, tukamaliza tukasambaa. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, movie ishashutiwa, ishaonwa kila kona na yani Lakini
Ilitafsiriwa na wale wa nani? Ndio ile movie ambayo ilitafsiriwa na Kinta Kunte.
jamani ndio hiyo hiyo. Imeshaona maulai kokote imeshaonekana. Mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea. Anajua mimi nimwambiaga na ile la aliniambia nikae tu kimya kwanza nisiweke fujo wala na mimi yani sikuwa nimeamua kuweka fujo. Na mpaka sasa hivi sitaki fujo naye, sema tu kimenikwaza ndio maana nimekiweka public. Watu wajue tu. Basi tutakuwa tunaficha ficha.
Na labda hili swala ulishamfuata mara ngapi kwa ajili ya kumuomba na kutaka akupe hela yako? Na ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa shilingi ngapi sasa nikasema. Sasa nikasema ilikuwa shilingi ngapi? Hata ilikuwa laki, hata nikisema hamna ambaye atainipa.
Okay.
Ila nishaongea naye mara nyingi tu kwenye simu, nishampigia, nishamtest WhatsApp. Kwenye message za kawaida. Vyote.
Tuelewe.
Mpaka sasa hivi mwenyewe niliamua tu nimuache. Sana naona mavisirani yangu ananiishia mwenyewe kwenye mwili kama serumu.
Okay, labda tukikutana naye tumwambie kitu gani? Unamwambia kitu gani?
Mimi siwezi nikamwambia kitu. Maana tokea mwanzoni kama angekuwa ananielewa nilivyokuwa namwambia, haya yote wala asingefikia na wala asingefikia leo kana hapa nikakaa nayaongea. Umeona? Kwa hiyo yeye akae hivyo hivyo na aendelee kutapeliana, aendelee kukataa kuwapa watu hela zake na kati kazi wanamfanyia vizuri. Mimi sina chochote kibaya ambacho nikamwambia wala nini. Kama utamfuata kuna ambao unataka ukamfuata ukamwambia mfuate huo, lakini ndio hivyo hivyo. Mkaongea hapo utaenda kuongea naye sasa ndio hivyo hivyo jamani. Mimi sina taka kuna.
Sawa, uli shemeji tunataka tujue alikuwa wakati hayo mambo mnaongea, shemeji reaction yake ilikuwa vipi? Reaction ya shemeji ilikuwa vipi?
Unajua yeye hawezi sio eti alipanic. Hakupanic wala hakufanya chochote. Ila nilimwambia tu akapokea na kuongea chochote. Tukiangalia kwanza yeye na Kilozo, Na watu ambao ni mabesti, kuachana tu na kusema eti ule upande wa kazi, hata kwenye maisha ya kawaida tu ni mabesti. Sasa hakuchukulia visirani wala nini. Alikaa kimya tu na akaniambia niendelee kuongea naye. Umeona? Na basi
Kwa hiyo ikaamua kuwa hivyo.
ikaamua kuwa hivyo, na mpaka sasa hivi hamna ambacho ashakiongea. Ni mimi tu nilikuwa nafuatilia langu. Si unajua anaweza akasema eti oh, labda nilikuwa na nilienda kule kufanya kazi yake kwa, na tunapenda sana hela kuliko kazi. Kazi waga tunapenda hela, tunapenda kazi. Unasikia? Kuachana tu na ni kipaji, tunapenda hela, tunapenda kazi. Mtu unapenda kazi kwanza, uifanye hiyo kazi ndio upate na hela. Umeona? Na ukisema eti mimi nina kazi ambayo inanipa hela, ile kazi uzuka ichukia. Utafanya kwanza kazi ndio ufanye nini? Ndio upate hela. Mimi kipindi kaja kuniambia tutashoot, sikumuomba kwanza hela. Niwaambie kazi mbele. Tukafanya kwanza kazi alafu masuala ya tutajua baadaye. Yaani yeye kosekanagi. Sasa tunafanya kazi kwa sababu ni kufanya kazi. Tulifanya kazi na kazi yenyewe najua mmeiona ni nzuri.
Yeah.
Umeona? Lakini kilichofuata ndio hicho.
Lakini anasema kwamba kuna vitu ambavyo hamkumalizia, kwamba kuna sini au kumalizia.
Hamna, ni muongo. Hakuna sina ambayo sikumaliza. Kwanza mtu wewe mwenyewe unanijua. Mtu ambaye sio mkorofi location ya kwanza ni mimi. Mimi waga sio mkorofi kama tukiwa tumeelewana. Na mimi na Kilozo tunaga ugomvi, tulielewanaga vizuri na nikaenda. Na sio movie ya kwanza nikizani.
Okay, kwa hiyo ilisema kwamba hadi Zuu analielewa hili swala kwamba mambo ya malipo hayakuwa vizuri upande wenu.
Hayakuwa vizuri. Yaani nyinyi hata mtaka leo hata nipigie simu hapa au mumfuate mkamuuliza atawaambia. Sidhani kama zako waficha, maana hichi kitu kimesha unajua na yeye kimemkuna kisha mkera. Kwa mkienda kumuuliza lazima atawaambia.
Okay. Sawa, wewe labda wewe wito wako kwa watu wanaokutazama sasa hivi hasa hasa au wanaokuwa wanasimamia mabosi ambao kwa Marekani wanaosimamia hizi kazi na wanatoa hela wakijua kwamba watu wanaowapa hela wanazifikisha hela kwa wale wahusika wanaofanya nao kazi, nini ambacho unaweza ukawaambia?
Mimi hao sina cha kuwaambia.
Okay.
Ila ambacho watakijua. Watu ambao wanakuwa wanawapa hela. Eti kuna wasanii fulani watafanya kazi, baada ya kazi hizi hela zinatakiwa wagawiwe, ni uongo. Hatupewi hela. Umeona? Ni baadhi ambao wanapewa hela. Umeona? Lakini hivyo Kilozo hela zake kama alizitumia, kuna jua hakukosa hela, huwezi kwenda ukafanyisha watu kazi bila hela. Zake zote alizimalizia nyumba yake, alikuwa anakula kula mwenyewe. Kwa hiyo huyo alikuwa anamtumia hizo hela ajue tu sio moja tukupewa hizo hela, na watu wengi sasa hivi wamekuwa ni waongo, wanafanyisha watu kazi bure.
Okay.
Mnaelewana, yani tunafanya kazi Hela ipo, unaenda kule unafanya kazi na roho moja, unakaushwa roho kama ni jua unatembea, lakini ndio inakuja kwa hivyo.
Mwingine inafika unapewa hata nusu, kama ni 100,000 unapewa 30,000.
Jamani ndio hivyo hivyo. Tena na kazi nyingine ikija nataka ukafanye kazi. Umeona? Ndio kitu kama hicho. Sio eti tunachukia kazi, hatuchukii kazi. Lakini mtu unafanya kazi ili upate hela. Umeona? Uzu kumfanyia mtu kazi afu unakuja kufanya vitu kama hivyo.
Okay, ikitokea muda wewe unatakiwa umepata tenda na anatakiwa kufanya kazi na Kilozo, utakuja kufanya naye kazi tena au ndo utamtafuta mtu mwingine?
Ah, mimi siwezi kufanya kazi naye tena kwa staili. Labda anipe hela yangu kwanza afu ndio tuende.
Hela kwanza.
Masuala ya hela kwanza mimi siyapendagi kwenye kazi kama hizi. Maana sisi ni watu ambao tunapenda kazi. Japokuwa tuna muda tulikuwa tuzifanye, lakini tunapenda kazi. Kwa hiyo nikiongea na mtu naongeaga naye, bana, tunashuti siku fulani, siku fulani, siku fulani. Hela ni hivi na hivi na hivi, simuulizagi hela muda huo. Naenda hapa najua ameridhika na kazi yake nilomfanyia, na nipe hela yangu naondoka.
Okay, na kwa nia ya kupostiwa ile picha na kuandika yale maneno pale ni kwamba unahitaji hela sasa, kwa sababu umeongea naye chini chini, hataki kuleta hela, si ndio?
Hadi kunipa hela zangu na mimi mpaka nishafikia hivi nimeshashia, usema tu wabembe nishachukia. Hata akitaka asizinipe akae nazo, maana yani siku nimeenda, unajua mimi wakati nikiongea na ratiba hela na mashida yangu. Hizo hela hizo na kwa nishazimaliza na kwa jokani 30,000, 10,000 nitapeleka sehemu fulani, 10,000 nitapeleka huku, 10,000 nyingine nitafanya hivi. Unasikia? Sasa tokea ule muda hata venye nilikuwa nataka nifanye vimeshapita. Na zaidi hata kama nilifanya kazi kuvifanya sikumbuki tena. Yaani sasa hata akijisikia anipe, akijisikia asinipe vinamuona.
Guys, mambo ni mazito huku. Sisi ni nani tusimtafute huyo Kilozo mwenyewe tuongee naye, lakini kabla ya yote inatakiwa tumfate kwa kuitwa Zulfati au Chocolate tuweze kupata uhakika. Je, ni kweli hichi anachongea Zua? Is it true ama kuna uongo ndani yake? Ngoja tuishie hapa. Mimi naitwa Fizo Mtebwa, nyuma ya kamera ni Director Boaz. Hii hapa ni Moz Public TV.
Moz Public TV, sisi ni sisi.